Leo nitakupa story moja ambayo inamhusisha msichana anaitwa Recho. Recho ana umri wa miaka 17. Kila alichokuwa anakihitaji kutoka kwa mama yake alikuwa anapata, na alikuwa ni mtoto wa pekee. Mama yule alikuwa akimpenda sana mwanaye. Sana. Yaani kwa chochote atakachokitaka, yani atamsimamia, na alimlea katika mazingira mazuri ya yule mtoto ambaye ukikutana naye unasema, "Do, huyu mtoto kalelewa katika maadili mema." Unajua kuna wale watu ambao unakutana nao, unamwona jinsi ambavyo alivyo na namna ambavyo anaishi na watu, unaona kabisa huyu familia yake itakuwa imemlea katika maadili mema. Ndivyo alivyokuwa Recho. Alikuwa anapendwa na watu wengi, marafiki, majirani, kutokana na tabia yake nzuri. Basi maisha ya Recho yaliendelea. Baada ya kumaliza kidato cha sita, siku moja akiwa yupo nyumbani, alimwona mama yake akiwa mwenye mawazo sana. Akamuuliza, mama, una matatizo gani? Yule mama akamwambia, usijali, mimi nina matatizo yangu tu binafsi. Mwanangu, mimi ninachotaka wewe usome, ufikie malengo yako. Mimi kuhusu mimi wala hata usiwaze hata kidogo. Yaani kuhusu mimi achana nayo. Ukiniona nawaza, ukiona nafanya nini, wewe niache tu, lakini mimi ninachokitaka wewe usome. Siku ninavyozidi kwenda akawa anamuona mamake akiwa ni mtu ambaye anapenda sana kusoma magazeti, anafuatilia. Kuna magazeti ambayo alikuwa yani kila wakati ananunua anayafuatilia. Na story alikuwa anaisoma ilikuwa ni story ya kuhusiana na mama mmoja ambaye alipotelewa na mtoto wake zamani. Ile story ilikuwa inamuumiza sana mamake na Recho. Basi Recho akaanza kuwaza kwamba inawezekana mama akiwa anasoma hii story inamuumiza sana, ndio maana huwa anakuwa na mawazo, ngoja na mimi nianze kuifuatilia. Ilikuwa ni story ambayo inatoka kila wiki. Huyo mama akijielezea kwamba amepoteza mtoto wake, ilikuwa ni kitambo akiwa hospitalini. Mtoto aliibiwa baada ya kujifungua tu. Ile story yule mama alikuwa akiisoma na kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Sasa siku zilivyozidi kwenda, yule mama kwa bahati mbaya akawa anaumwa. Na kipindi hicho wakati anaumwa, mume wake ndo alikuwa anamhangaikia, baba Recho sasa. Anahangaika huko na kule, na yule mama alikuwa anaumwa sana. Kilichokuwa kinamsumbua ni pressure, moyo, ndio vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vinamsumbua huyo mama. Basi siku hiyo akamuita Recho, akamwambia, mwanangu, nataka tuzungumze. Recho akamuitikia mama yake. Basi mama yake akaanza kumwambia, bwana, kuna jambo mimi nataka nikuambie, naomba unielewe kile ambacho nazungumza. Najua unaweza usinielewe ama ukanielewa lakini ukashindwa kujua namna gani ya kufanya, lakini naomba unisikilize. Wakati anamwambia hayo yote, baba yake ambaye ndo mume wa mama Recho alikuwa hayupo. Akaanza kuzungumza, akamwambia, mwanangu, mimi ni mama yako. Akamwambia, ndio mama, mimi najua wewe ni mama yangu, lakini sio mama yako mzazi, yani wa kukuzaa. Recho alishtuka sana, akamwambia, hapana mama, hata siku moja sikuwahi kufikiria kwamba utakuwa ni mama yangu mlezi. Wewe ni mama yangu mzazi. Tokea nakuwa mdogo mpaka hadi leo hii unakuja kunitamkia neno kama hilo kwamba wewe sio mama yangu mzazi. Hapana, mimi siwezi kuelewa. Na hata kama iko hivyo, simjui mtu mwingine na kujua wewe tu. Mama Recho akamwambia, hapana, naomba unisikilize. Nilifanya yote haya kwa sababu nilikuwa natamani sana kuwa na mtoto, lakini nilikosea kufanya yale ambayo nimeyafanya. Akamwambia, unakumbuka nilikuwa nikifuatilia sana story katika magazeti kuhusiana na yule mama ambaye alipotelewa na mtoto wake. Hospitali aliyoitaja ndio hospitali ambayo mimi nilikutoa kipindi hicho miaka 17 iliyopita. Basi Recho akashtuka akamwambia, hapana mama, unaongea hivi vitu kama maigizo tu, nasimulia ni hadithi au ni kitu gani? Hapana, mimi haviniingia akilini hata kidogo kwamba mimi uliniiba hospitalini, sijui kwa mama ambaye umemsoma magazetini. Hapana, au mama umeanza kuchanganyikiwa kwa sababu unaumwa. Lakini mama kumbe akawa anasimulia kwa msisitizo kabisa, naomba Recho mwanangu nisikilize, hiki ndicho kilichotokea. Nilikuwa na uhitaji wa mtoto, ndugu wa mume wangu alikuwa akinisumbua, Mume wangu naye alikuwa hanielewi, na wakati anamchukua Recho huku alipomuiba, mume wake alikuwa hayupo, yuko safarini. Kwa hiyo naye alikuwa hajui chochote, alijua mke wake amejifungua. Katika mazingira ambayo yule mwanamke aliondoka na kurudi, na ilikuwa sehemu ambayo amemchukua mtoto ilikuwa ni kijiji, yani ni mkoa mwingine afu mbali. Kwa hiyo akamsafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi akaendelea kumsimulia Recho, hii dhambi sitaki kufa nayo, nataka nikurudishe kwa wazazi wako, niwaombe msamaha, kama watanielewa watanisamehe, vinginevyo najua mimi ni wa kufungwa tena maisha kwa kitu ambacho nimekifanya, kwa sababu nilikuiba kwa wazazi wako, mama yako, baada ya kujifungua, nikafanya njama zangu, nikakutoa hospitali, nikakuchukua na kukufanya mwanangu. Wakati huo nikimwacha mwanamke mwenzangu akiteseka kwa kuibiwa mtoto, huku akiwa hajui mtoto wake yuko wapi, analelewa na nani. Basi naomba unisamehe. Recho alikuwa hamuelewi. Yaani anaona kama huyu mama leo sijui kafanya nini, sijui kapatwa na kitu gani. Wewe mama, mimi sijui chochote, najua wewe ni mama yangu. Unavyozidi kunielezea haya mambo unazidi kunichanganya. Basi lakini mama akaona hapana, hiki kitu ninavyomueleza mtoto bora nimshirikishe na baba. Basi akamwita baba Recho siku hiyo, kawapanga wote pamoja na Recho, kaanza kuelezea tena upya kila kitu, kamwambia ilikuwa hivi na vile. Baba Recho alikasirika sana, akamwambia mwanamke ni muuaji wewe. Wewe unaweza ukafanya kitu kama hiki? Haiwezekani. Siku zote umekuwa ukinidanganya, wewe ni muuaji. Yaani baba Recho alichachamaa kuliko ilivyo. Na moja kwa moja akasema hapana, mimi ninaenda tu kutoa taarifa kituo cha polisi, huyu mtoto akabidhiwe kwa wazazi wake, sijui kitakachotokea, japokuwa bado Recho atabaki kuwa mwanangu, lakini hiki kitu siwezi kukifumbia macho. Yule baba alichachamaa sana. Yaani watu wanahangaika kutafuta mtoto wao miaka 17 iliyopita, mpaka leo hii wanasimulia stori zao kwenye vyombo vya habari. Wewe umekuja kufanya tukio kama hilo tena kwa kunidanganya hata mimi baba kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo Recho akawa kwenye wakati mgumu, baba Recho naye akawa katika wakati mgumu. Baba anawaza aende kushtaki huko polisi, mtoto arudishwe kwao. Yule mama anawaza akawafuate wale wazazi, awaombe msamaha, awape mtoto wao. Lakini Recho anaona hapana, nyie ndo wazazi wangu na sielewi, yani bado kitu ambacho hawezi kukielewa. Kwa hiyo anaomba tu kwamba waendelee kuishi kama kawaida, yani hataki kwenda popote, sijui akawajua wazazi wengine. Lakini mama anachokiwaza yeye ni kwamba amrudishe Recho kwa wazazi wake. Sasa kama mfano imekutokea wewe msikilizaji, upo katika upande wa Recho, upo katika upande wa mama Recho au wa baba Recho, kitu gani ambacho unafikiri hapa kinaweza kikafanyika kuleta suluhu ya yote?
Asante sana kwa kuwa nami, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Naitwa Adela Kavishe. Karibu na usubscribe kupitia YouTube chaneli yangu ya Adela Kavishe, lakini pia uweze kunifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe, Adela yenye elo moja. Tuendelee kuwa pamoja, nitaendelea kukuletea simulizi mbalimbali za kusisimua.